Tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Asanteni sana. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Mohamed Saidi Issa, maarufu Kiboribo, lakini kwa sasa ni Boribo. Kweli kweli. Sawa sawa. Ndugu zangu, mimi ni mzaliwa wa jimbo la Konde. Nimezaliwa Konde Minazini, nimesoma skuli ya Konde. Kwa hiyo mimi ni mwanakonde halisi, sio yule wanayesema watu ni mtu kutoka Mwanza, kutoka bara. Mimi sio Mtanganyika, ni Mkonde halisi. Ndugu zangu, mimi nimeamua kuja kwenu kushirikiana na nyinyi katika jambo letu hili ambalo limetukabili la sasa hivi katika kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Konde. Kabla ya kuendelea, naomba kura zenu zote siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 2021 zije kwa ACT Wazalendo ambaye mwakilishi wake ni mimi mbunge Mohamed Said Issa. Mmekubali au hamjakubali? Mtanipa kura? Asante sana. Ndugu zangu, mimi naomba mniamini kwamba ni mbunge shupavu ambaye nitaitetea Zanzibar na nitalitetea jimbo la Konde liwe ni miongoni mwa jimbo bora kuliko majimbo yote ya nchi hii ya Tanzania. Kama ilivyokuwa kwa marehemu Obama, basi nataka niwathibitishie Konde ni kisima cha watu shupavu mahiri wanaoweza kutetea nchi pamoja na wanakonde wenyewe. Kwa hiyo nataka niwaambie kidogo. Mimi nimekusudia kusimamia Zanzibar yetu iwe ni Zanzibar yenye mamlaka kamili kama mission and vision yetu ambayo alituachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kuienzi, basi na mimi ndio nitakuwa ndio nasimamia katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni rasmi hapa amenielekeza baadhi ya kazi ambazo zinahitaji kama mbunge nizisimamie, na mimi nawaahidi kazi yangu kubwa itakuwa ni kusimamia maslahi ya Zanzibar, ikiwemo suala hilo la fedha, katiba mpya ambayo tunahitaji kwa kumkomboa Mzanzibari, ambayo italeta mamlaka kamili kwa nchi yetu ya Zanzibar. Mnaelewa maana mamlaka kamili? Mamlaka kamili ni kwamba tutakuwa na serikali tatu, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar ambayo itaamua mambo yake yenyewe. Hiyo ndio tutapanga mambo yetu, tutajiamulia mambo ya elimu, afya, ajira, biashara na mambo mengineyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi hapa tunahangaika na mambo mengi sana, kwa sababu mambo yetu tunapangiwa Tanganyika. Mkinichagua mimi, hayo yote nawaahidi nitayasimamia, na ile ya tatu itakuwa ni serikali ndogo ya muungano. Jengine ni kwamba Kazi yangu pia itakuwa ni kusimamia maendeleo ya jimbo la Konde. Nitashirikiana na wananchi wa jimbo la Konde kwa mujibu ya vitongoji ambavyo vipo au maeneo. Nitakwenda kwao, nitawauliza na kukaa nao kujadili changamoto na kero ambazo zinawakabili vijiji ambavyo vinahusika na jimbo la Konde. Hapo tutaamua tuanze lipi. Lile la kufanya mbunge nitalitatua kwa haraka, na lile ambalo linahitaji msukumo kwa serikali nitahakikisha naiwajibisha, ninaishauri na kuisimamia serikali ili iweze kuwatendea yale ambayo wananchi wangu wanayahitaji, kwa sababu kazi yangu mimi kama mbunge ni kuhakikisha na wawakilisha wananchi wangu wa jimbo la Konde, lakini pia kuishauri na kuiwajibisha serikali, lakini pia kushiriki katika vikao vya maamuzi vinavyohusu serikali yetu na jimbo zima kwa ujumla. Basi kwa hiyo mimi nitakuwa shupavu kwa ajili ya kusimamia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Konde, najua kila kijiji kina mambo yake. Hichi hakina umeme, hichi hakina maji, hichi afya tunaifuata mbali. Tutataka Konde iwe ni senta ya kupata afya ambayo iko kamili, sio mama wajawazito. Hata mama mjamzito, jamani, ende Micheweni, mko tayari? Basi mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitahakikisha afya inasimamiwa hapa, labda kwa lile kubwa, na nitahakikisha elimu inakuwa katika kiwango cha juu. Sera za elimu ambazo zipo sasa hivi hazimwangalii mtu wa chini, zinaangalia mitaala. Lakini mimi nitashirikiana na wananchi wangu kuhakikisha tunapanga mikakati ili tupate wanafunzi bora, walimu wapate maslahi mazuri, lakini pia mazingira mazuri ambayo yatafanya elimu yetu iwe ni bora zaidi katika jimbo letu la Konde. Lakini pia barabara zetu za jimbo la Konde nyingi zake hazipitiki. Yupo mwakilishi wa CCM lakini haonekani jimboni, hajulikani anachokifanya. Kazi yake ni kufanya comedy, hana anachokifanya. Sisi tunataka maendeleo, yeye anafanya comedy. Mimi mkinichagua, basi nitahakikisha barabara zetu hizi nasimama na serikali kuisimamia ili iwe inawajibika kwa wananchi, wananchi wapate huduma stahiki. Ndugu zangu, mimi mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili, najua jimbo hili ni kubwa, lakini wananchi wake ni watu wasikivu, wastahamilivu. Msiwe na mashaka, msiwe na mashaka. Kwanza nitapita kwenu kijiji hadi kijiji kuja kujua nini yanawakabili katika maeneo mnayoishi, ili iwe rahisi kuweza kuyatatua kwa mujibu wa sehemu husika. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu kila sehemu ina tatizo lake. Kwa hiyo mimi mkinichagua kuwa mbunge wenu, hakikisheni tutakunywa na nyinyi kahawa, tutazungumza katika vibanda vyetu vya mazungumzo, ndiyo nitakapoweza kujua kijiji cha Msuka kina shida gani, kijiji cha Makangale kina shida gani, na vijiji vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, Mnichague mimi Mohamed Said Issa maarufu Kiboribo kuwa mbunge wenu, niwawakilishe katika jimbo Bunge la Jamhuri ya Muungano na niwakilishe kama mwananchi wa Konde. Naomba kura zenu za ndio siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 2021.